Faridi, tutaendelea. Ndege ambayo imebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kutoka Dodoma, Tanzania, sasa inaelekea kuigusa ardhi ya Zanzibar, ikiwa leo ni siku nyingine ya kuaga mwili wa kiongozi wetu mpendwa kabisa, jemedali chuma kweli kweli, jembe, Dr. John Pombe Magufuli. Wana wa Zanzibar wanaipata fursa hiyo ya kumwaga kiongozi wao ambaye pia alipeleka mapenzi makubwa kule Zanzibar katika ziara zake, lakini pia katika maisha ya kila siku akiwatafakarisha ni kwa namna gani kazi zinaweza kufanywa, na hayo yakiwa miongoni mwa mambo ambayo yameigwa uzuri kabisa na Rais wa Zanzibar wa sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi akisema kamwe hatokuwa na muhali katika kushughulikia masuala ya maendeleo ya Zanzibar, akisema hatofukua kamwe makaburi, lakini katika utawala wake hatokuwa na muhali. Ni kitu ambacho Rais Magufuli pia alikuwa anakifanya. Huyo rafiki yake wanakwambia ukizingua katika kazi anakuzingua pale pale, tena sio muda mwingine, sio sirini. Kama uliyafanya ya sirini ya kutoheshimu kazi za Watanzania, basi anakupeleka hadharani. Ndege hiyo ikiwa katika mwendo wake sasa, mwili wake ukiwa katika harakati hizo za kwenda Zanzibar. Mtazamaji wa TBC1, hapana shaka ni hali ambayo haimithiriki katika fikra za kawaida kuamini kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli hayupo tena nasi, na tunafanya hata vipindi hivi katika hali ya kumuaga. Ni jambo ambalo tunaendelea kupeana tafakuri kubwa, lakini pia na kuamini kwamba hatunaye, kilichopo ni kuendelea kumwenzi. Huu ni uwanja wa ndege wa Dodoma hapana shaka, ambako mwili huu unaondoka kuelekea Zanzibar. Sasa haitakuwa muda mrefu sana, haizidi hata saa moja kufika kule Zanzibar. Kwa hiyo viongozi ambao wameshafika, wananchi ambao wanasubiri watapata mwanya huo wa kwenda kumwaga kiongozi wao Dr. John Pombe Magufuli. Tunaweza kutazama pia wana wa Dodoma wamejitokeza kwa mbali wakionekana kuishuhudia tukio hili la mwisho, japo shughuli yao ya kumwaga jemedali wao kiongozi wao ilikuwa ni jana, lakini ni kama hadithi ambayo haiaminiki sana kwamba ndo mara ya mwisho sasa mwili huu unaondoka Dodoma, pahala ambapo alipaheshimisha kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango kilichopitiliza sana, ikiwa ni manispaa ya Dodoma akaliita jiji, sasa tunaita jiji la Dodoma. Tunaweza kukumbuka barabara ambazo alizipigania sana, tunasema zile barabara za pete, kutanua mji wa Dodoma ili foleni zisiwepo, yalikuwa ni mapigano makubwa ya kifikra aliyoyawasilisha pale Dodoma. Lakini pia bustani ya Chinangali ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 2 pale Dodoma, pahala pa kupumzikia Dodoma ukifika ni mawazo ya Dr. John Pombe Magufuli, ni mahali ambapo watu wanaweza kupumzika sasa hivi. Ile kituo kikubwa cha kuegeshea maroli pale Nala, ili kuondoa msongamano katikati ya barabara za mji, ni mahali ambapo pia panaheshimika mno sasa hivi. Ndio naweza kutaja mengi. Hospitali ya Uhuru ambayo imeanza kufanya kazi baada ya maadhimisho ya Uhuru mwaka 2018, akasema pesa hizi sasa zikafanya mambo mengine, zaidi ya bilioni 3 zimewekwa pale tayari, ujenzi umeshakamilika. Wana wa Chamwino ambao walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 30 kwenda kutafuta huduma hospitali ya Dodoma, wakita wenyewe General, sasa hivi huduma iko pale karibu kabisa na barabara pale Chamwino Dodoma. Kwa hiyo mwili huu unapokuwa unaondoka Dodoma unaacha kumbukumbu kubwa mno. Soko la Job Ndugai, soko kubwa kabisa la fahari pale Dodoma, stendi ambayo ni ya kimataifa, watu wengine wakisema ni airport ambayo inapokea magari, unaweza kusema kwa lugha ambayo inaweza kupata tathmini hiyo na taswira hiyo, kwa sababu ni pahali panapendeza mno. Uwanja wa ndege wa Dodoma ukiwa unaruhusu ndege hiyo italii katika pahala hapo, na ikiwa ni viwanja ambavyo pia vimekutana na maboresho ya serikali ya awamu ya 5 ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, miongoni mwa viwanja vingi nchini Tanzania vikiruhusu mwili wake sasa leo kuondoka kwa ndege hiyo ili kuelekea Zanzibar, ambapo wana wa Zanzibar watakwenda kumwaga jemedari wao. Na kama tulivyokuambia, Zanzibar Dodoma pia ni mnufaika mkubwa mkubwa sana katika uongozi wa awamu ya tano, akiwatania sana Wagogo wa Dodoma, akiwatania mno kwamba tunakwenda sasa kujenga mji wa kiserikali hapa, jenga mji wa kiserikali pale Ihumwa, miundombinu bora kabisa, akiwatania kwamba hata fisi wenu sasa wanaweza kuwa wanajongea kwenye hii miundombinu bora sana, lakini akiwataka wafanye kazi. Naam, ndege hiyo inaondoka uwanja wa ndege wa Dodoma, mwili ukiwa ndani ya ndege. Ni kwa heri Dodoma, hatorejea tena Jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Tutaendelea kuzishi tu fikra zake, ndio inakuwa ni bye bye jana heshima mliompa wana wa Dodoma, naye kupitia mwili huo inakuwa ni bye bye kwa leo. Ardhi ya Dodoma ndivyo inavyomwaga Daktari John Pombe Magufuli. Dodoma ilizima jana ikishumilia katika magoti na kuendelea kuyaishi maisha ya Dr. Magufuli. Ni ramani ambayo haiwezi kutolewa kichwani kirahisi sana. Hapa Faridi ametuambia ni bora hata wino wa Tanzanite uandikwe kwa namna ambavyo Dr. Magufuli alifanya kazi yake. Bye bye, ndege hiyo iko katika anga ikiondoka katika ardhi ambayo alipenda kuitumia sana hata katika safari zake, akisema kwamba anapenda kuonana na wananchi macho kwa macho akiwa anapita barabarani kwa njia ya magari. Dodoma imesema bye kwa Magufuli, hatorudi tena. Maendeleo makubwa aliyofanya, akiwataka wana wa Dodoma walikuwa wanaambia kwamba wao wanapenda kuombaomba sana, kwamba matonya ile. Alipofika Dodoma akaambia mitazamo ibadilike, akiwashirikisha pia watani zake akina Job Justino Ndugai, Dodoma chapeni kazi, fursa zinapokuja sasa wasije tu watu wengine na kuzikamata, ni muda wenu kuzikamata fursa hizo.